Tongaren katika kaunti ya Bungoma hii leo wameandaa maandamano kulalamikia kile wanachotaja kuwa ni kucheleweshwa kwa miwa yao kukatwa na kampuni ya West Kenya. Wakiongozwa na mwenyekiti wa wakulima Mucha Barasa, wakulima hao wanasema kuwa baadhi ya wafanyakazi wa West Kenya wanajihusisha katika ulaji hongo ndipo miwa yao ikatwe. Kwa sasa wanaomba uongozi wa eneo hilo kuingilia kati na kutafuta suluhu ili wajikwamue katika mahitaji yao ya kila siku.
That name West Kenya mumetu West. Yeah. Miwa yetu haikatwi. Tuna miwa imekaa shambani 40 months. Miezi 40. Yeah. Sisi tumeumia sana na mapendeleo sana, na kana kwamba hakuna mpangilio wa kukata miwa. Mwenyekiti wa kampuni ya West Kenya ahakikishe kwamba kuna mabadiliko ama ichunguzwe hizo idara mbili ya transport na idara ya harvesting. Kuna matatizo hapo.
Viongozi wa hapa chini usipowaonga na pesa hauwezi kukata miwa. Tunashangaa Waziri Makokha alisema mtoto aende shule kama hana teni huko. Sasa tunajiuliza, yeye analeta vitina na walimu na wazazi na wanafunzi. Kama anaweza kubali sisi kama wakulima wa miwa tupepe miwa tupeleka shule, alafu watukatie hapo karo na watoto wetu wasome.
Wazazi tunateseka, watoto wanaenda shuleni wanawarudisha. Sisi tumeamua wenyewe waongee na Makokha, huyo mkubwa wa elimu. Kama asikizana na principal, tupeleke miwa shuleni watoto wakae chini.
Ataba muremberani. Yeah.
Juu sasa sisi tufanye aje?
Hakuna.
Tuko na njaa, korokoro hatuna, school fees imetushinda na tuko na miwa.
Aenda aambie viongozi wa shule, sisi tutafute makorokocho tukate miwa tukupeleka shule ili watoto wapaki shuleni, kwa sababu hatuna mahali pa kuuza.
Kutoka huko mtazamaji, kwa sasa tunavuka hadi